Akizungumza wakati wa ziara ya kutembelea Chuo cha Maendeleo ya Uvuvi Mbegani Bagamoyo, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Charles Tizeba amesema wavuvi wa kimataifa wamebadilishiwa kanuni za uvuvi, ambapo kwa sasa watalipa mrahaba kutokana na samaki waliowapata pamoja na kurudishwa kwa samaki waliovuliwa tofauti na vibali vyao pamoja na kufanyiwa ukaguzi kabla na baada ya uvuvi.
Naomba tu niwaambie kwamba ole wake anayefikiria kuendelea kufanya hivyo. Dola haitashindwa, mkono wake mrefu. Tutakupata huko huko majini au tutakupata nchi kavu unapoandalia hayo mabomu. Tutakupata wewe unayeleta hizo ditoneta na kuwauzia wahalifu hao.
Aidha, Tizeba amesema kuwa Tanzania ni nchi pekee ulimwenguni ambayo bado inatumia mabomu katika kukamata samaki, jambo linalotafsiriwa kuwa ni aibu katika sekta hiyo. Ameongeza kuwa sheria ya uvuvi inaonekana kuwa na mapungufu katika kumaliza tatizo la uvuvi haramu, ambapo uharibifu wa mazingira umeonekana kuwa mkubwa tofauti na adhabu zinazotolewa mahakamani.
Uvuvi wa mabomu unaondolewa kwenye makosa ya uvuvi, unapelekwa kwenye jinai ya milipuko, unapelekwa kwenye jinai ya uhalifu wa kiuchumi, jinai ya kuwa na silaha bila idhini, si ndio? Baruti ni silaha, kifungo chake miaka 20, hakuna faini. Mnanisikia nini?
Katika ziara hiyo, Waziri Tizeba pia amezindua vifaa vya kuvutia samaki kwa wavuvi, jambo linalotafsiriwa kupunguza sakata la uvuvi haramu.
Teknolojia. Unaposema sayansi ni utafiti, na unaposema technology ndivyo hiyo devices. Kwa mfano leo ambayo tutaiongelea hapa ya VAS, ambayo itawasapoti zaidi, ambayo itawanufaisha zaidi wavuvi wadogo kwenda kwenye kina kidogo na hatimaye kwenye kina kirefu.
Nikuhakikishia kwamba Mheshimiwa Waziri, sisi Bagamoyo pia tunavua kitaalamu tukishirikiana na taratibu zote za SUMATRA ili uvuvi wetu uwe salama. Wavuvi wapo watasema, wengine wameshajisajili na SUMATRA, maafisa uvuvi wapo.
Tanzania kwa sasa inazalisha tani 300,000 za samaki kwa mwaka, huku hitaji likiwa ni tani milioni 1.5 kwa mwaka, sababu kubwa ikiwa ni uvuvi haramu.
Ni uzinduzi wa kuweka vifaa ambavyo vitakuwa vikivutia samaki katika uvuvi, ambapo vitarahisisha maisha ya wavuvi, lakini pia kupunguza lile wimbi la wavuvi haramu hasa wa kutumia mabomu. Kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, Nurdin Kabwanga, Star TV.